Somo ni Kiswahili, mada ni ngeli za nomino. Kwa ufupi, neno ngeli ni neno lenye asili ya lugha ya Kihaya ambayo maana yake ni aina au makundi. Kwa hiyo neno ngeli ni neno ambalo lina asili ya lugha ya Kihaya na maana yake ni aina au makundi. Kwa ufupi mada ya ngeli za nomino, inahusu makundi ya nomino. Kwamba kwa ufupi mada inahusu makundi ya nomino, kwamba nomino zote ambazo tunazifahamu ikiwemo chaki, labda simu, kalamu, hizi zote ni nomino. Kwa hiyo hii mada inahusu makundi ya hizi nini nomino, kwamba nomino fulani itaingia kundi fulani, nomino fulani itaingia kundi fulani. Kwa hiyo basi, kwa ujumla tunasema ngeli za nomino ni utaratibu wa kuweka au kupanga nomino katika makundi kwa kuzingatia sifa zinazofanana. Kwamba kwa jumla ngeli za nomino ni utaratibu wa kuziweka nomino katika makundi kwa kuzingatia sifa zinazofanana. Kwamba mfano labda nomino kalamu itaingia kundi fulani, nomino mtu itaingia kundi fulani, nomino ubao itaingia kundi fulani, nomino simu itaingia kundi fulani. Hizi nomino nne, kila nomino itaingia kundi fulani, lakini kuna muda nomino mbili au tatu zinaingia kundi moja kwa kuzingatia sifa zinazofanana. Kwa ikitokea nomino zinafanana kisifa zitaingia kundi moja. Hivyo basi kuna mitazamo ya uainishaji wa ngeli za nomino, kwamba kuna mitazamo za uainishaji wa ngeli za nomino. Kuna mitazamo, kuna maono mbalimbali ya wataalamu ambao wamejaribu kuelezea namna gani tuziweke nomino katika makundi yake, ambapo mtazamo wa kwanza unaitwa mtazamo wa kimofolojia, mtazamo wa kimofolojia au kimapokeo. Katika mtazamo wa kimofolojia au kimapokeo, hawa wao wanazigawa nomino, wanagawa nomino kwa kuangalia au kuzingatia umbo la umoja na wingi la nomino. Kwamba huu mtazamo wa kimofolojia au kimapokeo ambao ni wanasarufi wa zamani. Morfolojia ni umbo la kitu. Kwa hawa wanazigawa nomino katika makundi yake, wanaziweka nomino katika ngeli kwa kuzingatia umbo la umoja na wingi la nomino yenyewe. Mfano, nomino mtu wingi wake ni watu, nomino jicho wingi wake ni macho, nomino kisu wingi wake ni visu, nomino nguo wingi wake ni nguo.
Sasa ukiangalia labda mfano nomino mti, wingi wake ni miti. Hizi ni nomino katika upande wa umoja na wingi, na hawa wanagawa nomino kwa kuangalia umbo la umoja na la wingi la nomino yenye. Kwa nomino mtu, umoja wake ni mu, wingi wake ni wa. Kwa kundi la hapa ni mu wa. Jicho, macho, umoja wake ni ji, wingi wake ni ma. Kwa kundi la hapa ni ji ma. Kisu, visu, ni ki na vi, kwa hapa ni ki vi. Nguo, nguo, umoja na wingi ni ule ule, kundi ni n n. Mti, miti, hapa ni m mi, kwamba wameangalia umbo la umoja na la wingi la nomino yenyewe bila kuhusianisha na aina yoyote ile ya maneno. Hiki ndio kigezo cha kimofolojia. Lakini sasa kwa ngazi ya kidato cha nne, kigezo hicho cha kimofolojia hatukisomi. Kwa ngazi ya kidato cha nne, amini kwa ngazi ya ulevo, kwa maana ni form 4, kigezo cha kimofolojia hatukisomi. Badala yake tunasoma ngeli za kigezo cha pili, ambacho kigezo cha pili kinaitwa kigezo cha kisintaksia, kisintaksia au kigezo cha kisasa, ambapo mimi kwamba sisi tutasoma ngeli ambazo zinazingatia mtazamo au kigezo cha kisintaksia au kisasa, ambapo mimi nitapenda tuite kigezo cha upatanisho wa kisarufi, kigezo cha upatanisho wa kisarufi. Kwa hiyo sisi kwa ngazi ya kidato cha kwanza hadi cha nne tunasoma ngeli zinazozingatia kigezo au mtazamo wa upatanisho wa kisarufi, ambapo kigezo hiki kinaangalia uhusiano uliopo kati ya nomino na viambishi awali vilivyo katika umbo la kitenzi. Kwamba kigezo cha pili ambacho tunakisoma sisi, kigezo cha upatanisho wa kisarufi, chenyewe kinazigawa nomino katika makundi yake au katika ngeli zake kwa kuzingatia, kwa kuangalia uhusiano uliopo kati ya nomino na viambishi awali vilivyo katika umbo la kitenzi. Kwa kundi la hapa unahusianisha nomino na kitenzi, lakini hapa ilikuwa ni nomino kama nomino bila kuhusianisha na neno lingine lolote. Kwa mfano nomino yetu mtu. Hii ni nomino mtu. Sasa ukipewa nomino unaitungia sentensi ambayo sentensi hiyo iwe na nomino hiyo pamoja na kitenzi. Kwa mfano mtu itakuwa mtu katika umoja ni mtu labda anacheza. Wingi itakuwa ni watu wanacheza. Wingi itakuwa ni watu wanacheza. Uhusiano kati ya nomino na kiambishi awali. Kwa nomino ni hapa. Kiambishi awali cha kwenye kitenzi hapa ni a. Nomino hii hapa, kiambishi awali cha kwenye kitenzi ni wa. Kwa kundi la nomino mtu kwa kuzingatia kigezo cha upatanisho wa kisarufi ni a wa, kwa sababu tumeangalia uhusiano kati ya nomino na kiambishi awali kilicho katika nini? Kitenzi. Ingawa nomino mtu kwenye kile kigezo cha kimofolojia ambacho kinaiangalia nomino kama nomino ipo katika kundi la mu wa, na tumesema kigezo hicho sisi hatukisomi. Mfano wa pili tunasoma ngeli ambazo zinazingatia kigezo cha upatanisho wa kisarufi ambacho kinaangalia uhusiano uliopo kati ya nomino na kiambishi awali kilicho katika nini? Kitenzi. Mfano wa pili, umepewa labda nomino mkono. Ukishapewa nomino ihusianishe na kitenzi, labda mkono umevunjika, ambao wingi itakuwa ni mikono imevunjika. Kama kawaida, kigezo cha upatanisho wa kisarufi Unaangalia uhusiano uliopo kati ya nomino na kiambishi awali cha kitenzi upande wa umoja, uhusiano kati ya nomino na kiambishi awali cha kitenzi upande wa wingi, ambapo ngeli ni u i. Kwa nomino mkono inaingia katika kundi au ngeli ya u i ambayo inapatikana kwenye umbo la kitenzi. Kwa makundi au ngeli za kigezo cha upatanisho wa kisarufi tunazipata kwenye umbo la kitenzi na sio kwenye umbo la nini? La nomino. Zinapatikana kwenye kitenzi. Unakwenda ni labda umeambiwa labda embe limeiva, wingi wake ni maembe yameiva. Haya, no uhusiano wa nomino na kiambishi cha kitenzi, uhusiano wa nomino na kiambishi cha kitenzi, kundi ni li ya. Hii li ya imepatikana kwenye umbo la kitenzi. Unakwenda labda nomino kisu kimepotea, visu vimepotea. Uhusiano kati ya nomino na kitenzi hapa ki, nomino na kiambishi cha kitenzi vi. Kwa kundi la hapa ni ki vi. Kwa hiyo basi kigezo cha upatanisho wa kisarufi, makundi yake haya makundi yanapatikana kwenye umbo la kitenzi, sio umbo la nomino. Unahusianisha tu kati ya nomino hiyo iliyopewa na kiambishi awali katika nini? Kitenzi. Na kwa ujumla kigezo hiki kina ngeli au makundi 9. Kwa kigezo cha upatanisho wa kisarufi kina ngeli au makundi 9 ambayo yapo kama ifuatavyo. Kwa kina ngeli 9 tu ambazo ngeli hizo zipo katika umoja na wingi, na inabidi uzielewe kwa mpangilio wake. Ngeli ya kwanza ni a, wa, ya pili ni u, i, ya tatu ni li, ya nne ni ki, vi, ya tano ni i, z, ya sita ni u, z, ya saba ni u, ya nane ni ku na ya tisa ni pamuku. Hizi ndizo ngeli tisa, ngeli tisa au makundi 9 yanayozingatia kigezo cha upatanisho wa kisarufi, na makundi haya yote yanapatikana kwenye umbo la kitenzi. Kwa mfano, umepewa nomino kama saa. Ukipewa nomino labda saa, iweke katika kundi lake, unaitungia tu sentensi. Saa imepotea, wingi saa zimepotea. Ukija katika umoja ni nini? I. Katika wingi ziko, kumbe kundi la saa ni i, z. Unakuja labda ukuta, labda umepewa ukuta, unaangalia ukuta ni umoja, kwa ukuta umebomoka, wingi wake itakuwa ni kuta zimebomoka. Kwa katika umoja ni u, wingi ni uzi. Kumbe ukuta unaingia katika ngeli ya u, zi, unapewa ugonjwa ugonjwa umeenea, magonjwa yameenea, u ya. Kwa kazi yako ukipewa nomino unaitungia kitenzi chake ili upate nini? Upate jibu. Ngeli ambayo inasumbua sana hapa ni ngeli ya 9. I mean ngeli ya 8. Ngeli ya 8 ambayo ni ku. Hapa tunaita majina yanayoingia hapa ni vitenzi jina. Vitenzi jina ambapo ukiviangalia ni kama vitenzi, ila kwa sababu imeanza na ku mwanzoni vinaingia hapa. Kwa mfano neno kulala, kusoma, kucheza, hizi zote ni nomino. Ni nomino ambazo zinaingia katika ngeli ya 8 ya ku, kwa sababu zimeanza na kiambishi ku mwanzoni, vinaitwa vitenzi jina. Kwa hiyo ukipewa nomino kulala unaitungia kitenzi chake, itakuwa kulala kunachosha, kulala kunachosha. Kuu ya ngeli ni ya kwenye kitenzi kwa sababu hii ni nomino. Kusoma kunaburudisha, kusoma kunaburudisha. Kuu ni ile ya kwenye burudisha, lakini ya kwenye kusoma ni nomino. Kwa hiyo hizi ni nomino, unazitungia kitenzi chake. Kwa mfano umepewa neno nomino, umepewa neno kuimba. Kwa hiyo itakuwa kuimba Kuna furahisha. Hapa kuna ku na hapa kuna ku, lakini nimesema ngeli hizi unaangalia uhusiano kati ya nomino na kiambishi cha kwenye kitenzi. Kwa hiyo neno kuimba linaingia kwenye ngeli ya ku, hii huku ya kitenzi, hii huku ni nomino, kitenzi jina. Hadi hapo nimefikia mwisho. Swala la hapo utapewa, unaweza ukapewa nomino iko katika kundi lake, au ukapewa sentensi, au ukaambiwa utunge. Kwa hiyo ni kuwa tu makini, tunasoma ngeli tisa ambazo zinazingatia kigezo cha upatanisho wa kisarufi, uhusiano kati ya nomino na kiambishi cha umoja au cha wingi katika kitenzi, na makundi yetu tisa yanapatikana kwenye umbo la kitenzi. Bye.